Nawapenda sana mashabiki zangu mliotuliza makomwe na kunisikiliza na kusubiri Mariamu mpaka imetoka. Sasa Mariamu itaanza kutoka back to back kama kawaida, nimerudi kama zamani. Jamani, mambo matatizo matatizo tupa kule. Kwa hiyo mliotuliza makomwe nawashukuru sana, na pia wakati mnaendelea kuangalia Mariamu, kuna chuma kingine kinakuja kinaitwa Selemani we Sere. Subirini mje mkione. Jamani, mimi sina la ziada, endeleeni kuburudika na Mariamu. Kwa elini. Bye. Wenye makomwe nawapenda sana, wenye vidole vizito nawapenda sana, wenye mavitambi wanawake nawapenda sana. Haya masponsa, kwa elini.
Ni kipi kimekuleta hapa? Na sina miadi ya kukutana na mtu, na wewe si moja kati ya wale wapiganaji wa vita wa jana. Haya, umefuata nini hapa na vita imeisha?
Ni sawa, vita imeisha, lakini nimekuja hapa tuongee jambo, na jambo la kuongea na wewe huenda likakushangaza.
Ni jambo gani ambalo unaweza kushare na miungu ya moto na tukakuelewa?
Sio tu kunielewa, utakubaliana na mimi kwenye hili. Kwanza, unatambua mimi ni nani?
Kijana mdogo kama wewe ndo akuja kunitambia? Najua kama wewe ni mbwa mwitu. Nachokitaka hapa ni kujua kipi kimekuleta hapa.
Kilichonileta hapa ni kitu kimoja. Mimi ndo mrithi wenu halisi, na nipo hapa nataka kulipiza kisasi kwa wale waliosababisha kifo cha mama yangu. Sasa mimi ndiye mrithi halali wa miungu ya moto, nishajijua. Sasa tunataka kuanzisha kile kilichofaa. Kama utabisha, nikague, nipo hapa. Mimi ni mtoto wenu.
Kumbuka hapa kijijini kuna mtoto wa miungu ya maji na ni hatari sana.
Huyo hayupo, yeye na baba yake wote wameondoka kuelekea mjini. Sasa hakuna wa kuwatetea wanakijiji. Najua we ni mke mwenzangu na najua pia huenda ukawa haunipendi, ila nipo hapa kumtafuta mwanangu. Nimesikia yupo hapa kijijini. Sikuwa na shida sana ya kurudi kwa mme wangu, maana alijua nishakufa, ila nipo hapa kwa ajili ya mwanangu. Kwani mwanao yupo hai? Komba sainaambia wote mmekufa. Hivyo ndivyo wengi wanavyojua, ila mimi ninavyojua mwanangu yupo hai na yupo hapa hapa kijijini na ni wa kiume. Ninachojiuliza hapa ni tukio la jana, na pia vita imeishajeishaje kirahisi hivyo, wakati yani sijui kilichoendelea ni kipi, na vita imeenda tofauti na tulivyozania. Bambushi kaondoka bila kufanya madhara makubwa. Kwa nini?
Kuna kitu kilichokuwa si cha kawaida kilichokuwa kinaendelea hapo katikati. Inakuwaje Mariamu amezaliwa na Yombo? Inavyosemekana mamake Mariamu anasema aliamka akakuta na mimba ya miezi miwili. Nasi tunajua mrithi wetu ni kweli anatakiwa mimba yake iwe na miezi miwili, ila tulivyokuwa tunajua hakutakiwa atoke ndani ya hiki kijiji cha Makoma, maana hiki kijiji cha Makoma kilitakiwa kitoe mrithi wa miungu ya moto. Nazidi kushangaa.
Ila mbona kama babake Mariamu kuna kitu anachokificha?
Yule nilikuwa nishaanza kumfuatilia, kuna kitu anakijua nyuma ya pazia, na inaonekana kuna kitu tumechezewa.
Una maana gani kusema tumechezewa?
Yawezekana Mariamu siyo mrithi halali wa miungu ya maji. Sasa Mariamu atakuwa ni nani?
Unasemaje Bula? Wametorokaje na nyie mpo? Mpaka wanatoroka mlikuwa mnafanya nini? Olema, so hivyo. Ilibidi wafatwe wakafungiwa kule tuliko tunapowekaga. Nafika makwao, mmoja yupo ila wawili walikuwa hawapo na wazazi wao hawajui walipo. Sitaki kusikia wala kuelewa chochote. Nataka watafutwe haraka iwezekanavyo, na kama ni mpango wa wazazi wao, basi mimi nitawawajibisha hao wazazi wao. Sawa Olema, nimekuelewa. Tutawatafuta kabla hawajatoka nje ya hichi kijiji. Sio muwatafute, muwalete.
Pili, inabidi tukimbie kwa kutofautiana. Tukifuatana tutashuka kwa pamoja. Lakini Teresia, mimi naogopa kupita njia peke yangu. Ni kweli, hata mimi pia naogopa. Ila Pili, inatakiwa tujiokoe kwenye hili. Tukishika wote kwa pamoja tutakuwa tumefanya nini sasa? Na imani Mungu yupo nasi na tutakutana tena. Pili, usiogope, muamini Mungu atakuvusha kwenye hili. Pili. Sawa Tracy, nimekuelewa. Kila mmoja apite njia yake tusije tukakamatwa. Na imani tutakutana mbele. Hivi ninavyokuambia kesi imefunguliwa upya. Ni nani kafungua kesi wakati mtoto ni wa kwangu? Na mimi ndo nimesema kesi ifungwe.
Aliyefungua kesi ni mwanao wa kiume.
Mwanangu wa kiume? Wataka kuniambia mwanangu ndo kaja kufungua kesi? Ina maana kapingana na amri yangu?
Yaani madam, sio kufungua kesi tu. Kasema kabisa ana watu wa kuwashtaki kwa mara ya kwanza, na kasema mtuhumiwa wa kwanza kwenda kumshtaki ni wewe, mama yake mzazi. Hivyo kafungua kesi na wewe ndio utaanza kuingia polisi. Kwa hiyo nataka kuniambia aenda kufungua kesi na mshukiwa namba 1 anayeshukiwa kwenye kesi hii ya mauaji ni mimi hapa? Mimi mwenyewe sikuelewa, ila baada ya kuongea naye alisema hivyo na akasema harudi nyuma. Sasa sijui unajitoaje kwenye hili swala. Kumbuka ile ni damu yako pia. Yule ni mwanangu, nitaenda kumalizana naye mwenyewe nyumbani.
Yes, I'm here, but you're wasting my time.
Worry out, I will help you to find what you need.
Do you know who I am? If you not, do you have any idea about me?
Not yet, but what we know is you are here to find something.
Okay, you will know me soon. The thing I need to tell you, don't ever think betray me.
Oya, nisikilizeni. Mtakaa hapa mpaka tutakapopata maelekezo kutoka Ikulu. Rais ana kikao ndani.
Tunaenda kukutana na rais.
Askari, askari. Sasa mbona ukusema kama tunakuja moja kwa moja niende Ikulu ndani sijaoga? Nanuka kijijini. Alafu tunaingia mmoja mmoja au tunaingia wote?
Muingie mmoja mmoja hapa na hospitalini, mtaingia wote kwa pamoja.
Yani niongozane na masichini, si nitaonekana tuko sawa. Kwa hiyo wewe unapojiona hapo upo tofauti. Unakoma kwenye figo au una bandama la mbao. We vipi? Usituchukulie poa watu wengine, sawa? Wewe masichini, mimi sijaongea na wewe. Hebu wewe nani masikini mwenzake nani wewe nani sijui komba. Hebu mnyamazishe masikini mwenzio. Aku mi uko siko.
Kwani baba, hapa ni wapi?
Makwapani, hebu tulia. Hauoni kama tuko mbele za watu? Kwanza hakuna anayekujua kama wewe ni mwanangu. Tuliza boli kiwanja kidogo. Baba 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 wewe bubu. Hata mbuzi naye na baba. Hebu tulia, utauponza. Tuliza kilanga.
Mwanao tayari kashavagaa. Kaenda kumchokoza Almadarat. Alikuwa ametulia bila hata kumsumbua mwanao. Na wewe ndo unayempa kiburi mwanao. Ipo siku utampoteza mwanao ukiwa unamuona.
Mimi sio mtoto mpaka nikae nampa kiburi mtoto wangu. Wewe unajua kabisa vita yao ni mwanamke. Na nashangaa huyu mtoto kwenda kuchokoza moto ambao ni mkali kwake. Hata uzimaje? Kwanza yuko wapi?
Sasa hapo namuuliza nani yuko wapi? Alikuwa hapa, nilimwambia nenda kwa baba yako kachukue msaada. Kacheka kaondoka. Nikajua kufuata, kumbe hajaja.
Mimi sijamuona.
Basi sawa. Anachokitafuta atakipata. Kama ngoma imemnogea, atafuta kucheza naye, ila sio yule Almadarat. Atampoteza na mimi sitaingilia hiyo vita.
Aha, baba na mama, mbona mna wasiwasi? Kwani mimi sijui uwezo wake? Yaani mpaka nimeamua kumchokoza. Jua nina maana yangu. Mnajua udhaifu wake nyie?
Udhaifu wake upi? Tangu lini Almadarat akawa na udhaifu? Wewe jifanye unajiamini, sipo tayari kukupoteza kama nilivyompoteza baba yako.
Baba yangu? Ina maana huyu sio baba yangu?
Albatata, Shilmati, Shulba, Tarumana yeu.
Alsuba rada baba sara badau, alasa baba shiduduba Aisha dabarau.
Aishura baba mbush, Shulba, Aisha da wamia, Sala maisha da mama wane.
Turu babasa Hassan.
Hassan, Daribau.
Unajua kabisa kwamba zahanati ya kijijini kwetu vifaa vyake ni vidogo. Mtoto wako mpaka sasa hivi bado hajapumua. Tunatoaje taarifa kwa baba yake na baba yake unamjua alivyokuwa mtata?
Ina maana mwanangu kafa?
Sasa hapo mimi sijui nisemeje, ila mwanao hajalia wala kuonesha dalili yoyote ya uzima.
Kumbukeni masaa 4 yameshapita mpaka nimeamua kuamka kuja kuulizia mtoto wangu mwenyewe. Hamjaniletea taarifa zozote mtoto wangu wa kike au wa kiume.
Mwanao ni wa kike na tunamjua mmeo kijiji kizima alivyokuwa mtata. Anachukia watoto wa kike. Yaani mpaka sasa hivi nipo njia panda. Unamwambiaje mme wako kuhusu huyu mtoto? Mtoto kalia? Mbona maajabu haya? Naweza nikasema hongera, mwanao hakulia. Hili saa la tatu tukajua kafa. Sasa utaambiaje mmeo kama umejifungua mtoto wa kike na unamjua mmeo alivyokuwa mkorofi? Au tumwambie kafa?
Huyu mtoto mimi ndo nimemweka tumboni miezi 9 na sio mme wangu.
Sasa mwanangu utamtambulisha kwa baba yake, hata kama ni mtoto wa kike, hata kama hatompokea. Mimi ndo nitakaenda kumtambulisha. Na navyosikia huyu mtoto sio wa mume wako, ni kweli? Nesi wa kijiji, mdomo ukusaidie kula tu. Mambo ya watu ni mazito, achana nayo. Ukijaribu kuyabeba yatakudondosha. Mimi na mme wangu tutajua tutayamalizaje. Hivi we ni mwanangu niliyekuweka tumboni miezi 9 au na mama yako? Mbona haunisikilizi?
Mama, mimi siwezi kurudi nyuma hata uonge vipi. Siwezi rudi nyuma. Haiwezekani ufunge kesi ya mdogo wangu na mimi nipo hapa. Haki yake ataipata. Dada yangu kakutwa na hana figo, katolewa baadhi ya viungo, alafu wewe eti ndo mama yake. Baadaye usimamie haki ya mtoto wako, ndo kwanza unaenda kufunga kesi. Wewe ni mama wa aina gani kwa watoto wako?
Mimi siyo mtoto mwenzio, na leo ndo iwe mwanzo na mwisho kuninyanyulia sauti. Ningekuua ungekuwa hapa wewe. Na leo ndo mara yangu ya mwisho kukunyanyulia mkono. Siku nyingine nikinyanyua mkono, ni mimi au wewe, mmoja atabaki humu ndani kwenye hii nyumba. Kwanza huna adabu, unaenda kufungua mashtaka halafu unaandika mama yako ndo mtu wa kwanza kumshakia. Una maana gani? Mimi ndo niliyemuua mwanangu?
Madam, swali linalomuhusu asubuhi usimuulize mchana, kwa sababu mbele ya mchana kuna usiku. Kuhusu asubuhi muulize usiku. Kama hujaelewa utakuja kujua na maana gani siku moja. Na mimi kukushtaki utakuja kujua maana yangu ni ipi. Wewe ni mtu mzima, ila akili yako imefungwa. Jaribu kuwa mama wa watoto kama zamani, ndio utajua uchungu nilionao mimi kwa mdogo wangu ni uchungu wa aina gani. Sasa hivi unawaza tu biashara yako. Mimi naondoka, sitarudi nyuma mama. Good day.
Kwani mkuu, tunaondoka wote?
Hapo lazima tuondoke wote. Lazima tuondoke wote watatu. Ila hatutaingia mapangoni kumtafuta huyo kiumbe.
Na safari ni lini?
Safari ni kesho.
Yombo, nimekuita mara moja tutete. Kwani ushakuja mjini hapo nyuma?
Hapo nyuma wapi? Kwenye makalio yangu au? Kwa nini usitulize hizo ndevu kama mshikio wa ndoo? Ndo kwanza umeingia mjini sasa hivi. Umeanza kuuliza uliza mambo ambayo hayakuhusu. Nyamaza. Kama nilikuja nyuma, wewe ulikuja wapi? Umekaa mbele au?
We na Yombo, mimi nimeuliza tu. He, mimi nimeuliza. Mimi ndio kwanza nimeingia mjini leo. Na kuuliza kwa sababu mimi naona rangi rangi. Nimesikia tunaenda Ikulu, ndio nimepagawa na hicho.
Umepagawa na nini? Ikulu wanafuga simba au? Mbona mihemko kibao, nguvu za kiume zenyewe huna? Hebu tulia, usije ukajifanya mapana 60 mshono huna. Utavaa gunia, shauri yako.
I smell something.
Huyu nani kapita hapa?
Yaani unaye unamuuliza vizuri anabwata.
Nana bwata?
Ya aishe bwana.
Bwana gani wataka kuolewa?
Labda niwaulize swali. Kuna aliyewalazimisha kuingia kwenye hichi chama? Na kwa nini mnakuwa wazito kwenye kutoa damu? Mnakuwa wagumu kwenye kutoa sadaka? Hawamtaki mambo yenu yaende.
What's wrong?
Nothing. James, nimekuita hapa kwa kazi moja. Nataka nikupe kazi ya kummaliza mtoto wa madam yule wa kiume.
Sawa nao vipi? Mbona wanipa kazi moja? Yule kanipa kazi ya kuwachunguza hawa, huyu naye anaambia nimuue yule. Ila mimi nitaangalia wapi kwenye la ndefu. Si mtoto wa bosi wako yule.
Oya, vipi babu? We mengine hayakuhusu, fanya kazi ninayokupa. Kama hutaki hela sema, niambie, ni acha maswali. Mimi nikatafute mtu mwingine wa kumaliza hii kazi. Yule dogo anazingua sana. Na sio kwamba mimi sina uwezo wa kumuua. Hapana, naweza, ila sitaki madam ashtuke. Nataka siku ya kumuua niwe na madam, ili siwe rahisi madam kushtuka chochote kile.
Basi sawa, limeisha hilo. Nipe ratiba yake.
Sasa nisikilize kwa makini. Kesho tutakuwa mazishini kumzika mtoto wa madam. Nataka auawe mazishini pale pale, au baada ya mazishi kuisha tu, hakikisha unammaliza. Sitaki afufue anachotaka kukifufua. Ajifanya anafuatilia sana mambo ya watu.
Wakili, kesho ni siku ya mazishi ya mdogo wangu. Nachokitaka kuomba kutoka kwako, nilikuwa naomba uje na askari polisi, ila waje wamevaa nguo za kiraia. Kesho mimi nitakuwepo.
Naamini kesho kuna kitu kinaweza ikatokea, na kesho ndo siku ambayo mnaweza mkakamata watuhumiwa wenu. Hakikisha mnafika.
Una uhakika gani na ukisemacho?
Nina uhakika asilimia zaidi ya 100.
Ina maana mpaka sasa hivi hawajapatikana?
Inasemekana amepatikana mmoja, Pili peke yake, ila amepatikana akiwa na hali mbaya kwa sababu kaumwa na nyoka sehemu mbaya.
Kwa hiyo ina maana mwenzake ndo kapotea mazima?
Ndiyo. Sasa Olema, itakuwaje akitoka nje ya hichi kijiji na akaenda kusema yanayofanyika humu ndani ya hichi kijiji? Hauoni kama tutakuwa tumejichimbia shimo wenyewe?
Hakuna shida wala hakuna kitakachonisumbua. Nitatumia nguvu zangu kumpata, hatofika mbali. Nitampata tu na sadaka itafanyika.
Sasa hapa inabidi ukamwangalia mwenzake. Je, kama akipoteza maisha, hauoni kama tutakuwa tumepoteza kitu kikubwa sana? Kupata bikira mwingine ni kazi sana hapa kijijini, na wazazi wao wamekubali tu, ila kishingo upande.
Nitaenda kumwangalia kwa muda wangu, ila namtaka huyo binti kabla hajafika mbali. Huu uzembe ni wa kwenu. Kwa nini hamkuwaangalia? Na kama wazazi wao wamehusika na kuwatorosha, watalipa haya. Tafuta pa kumpeleka huyo mtoto.
Kwani mume wangu wa shida gani kwenda kumchukia kiumbe ambacho hakina makosa hata kidogo? Kwa nini hutaki hata kumpa jina?
Labda nikuulize swali, huyo ni mtoto wa nani? Kumbuka nilikupa tu msaada wa kuokota na ulikuwa na mimba changa, alafu sasa hivi unasema damu yangu. Wewe hujui ukweli au?
Ni kwa nini umebadilika ghafla? Mbona huyu kiumbe hana hatia?
Sitaki watoto wa kike.
Kwa nini wachukia watoto wa kike?
Hata ukijua hauwezi kusaidia chochote.
Ukweli ni kwamba mtoto huyu nilimuomba kwa miungu. Hauwezi amini, nimepata mimba bila kufanya mapenzi na mwanaume yoyote.
Siwezi kukuamini kwa chochote. Kama hutamtupa huyo mtoto, basi wewe ondoka naye.
Wewe ni mwanaume wa aina gani? Sikujua kama ungebadilika hivi mbele. Nisingeweza kuishi hata na wewe. Umekataa kumpa hata jina mtoto. Naondoka naye mimi mwenyewe. Siwezi kuenda kumtupa mwanangu mimi nikabaki peke yangu. Lazima niondoke na mwanangu.
Nilijua tu mrithi wetu atakuwepo. Niliyemtuma alienda kuniletea mrithi wa kike. Mimi nilikuwa najua mrithi wetu aliyekuwa anatufaa ni mrithi wa kiume. Sasa tunaweza anza kutawala. Mrithi ninaye tayari. Usiwe na shaka, wewe ndo kama baba yangu. Sasa hivi kijiji kinaenda kutoa machozi, hakina mwokozi. Lazima walie, wajue kwamba anayetakiwa kusema hapa kijijini ni Mungu wa moto na sio Mungu wa maji. Sasa hiyo ndo roho halisi ya miungu ya moto.
Sasa shoga yangu, utaelekea wapi na huyo mtoto mdogo? Nitajua mimi mwenyewe nitaelekea wapi na mwanangu. Nachokijua Mungu atanisimamia. Mimi nachoomba unisaidie tu chakula kidogo tu na maji. Naanza safari. Nikipata hifadhi kwenye kijiji chochote nitakaa hapo hapo. Naomba unisaidie maji na chakula niondoke shoga yangu. Sawa, nimekuelewa. Ndo anaitwa nani? Nilikuwa sijampa jina bado kwa sababu baba yake amegoma kumpa jina, ila kwa kuwa mimi ni Mkristo, ila nitampa jina tu. Jina nalolipenda ni Maria, nitampa hilo hilo. Kwa hiyo kuanzia leo ataitwa Maria, maana baba yake amegoma kumpa jina. Na vipi kuhusu jina la baba? Hana baba, ataitwa Maria Rosemary.
Ebu tembea vizuri, hapa tunaelekea Ikulu, sio kwako. Kwanza hii harufu unayoisikia hapa inatoka kwako, ina maana unaingia Ikulu unanuka hivi kama umeharisha damu. Si unaniona hapa ninavyotabasamu kabisa? Yaani unapoelekea utaingia Ikulu uongei. We haya, na waza ya kwangu niangalie hivyo hivyo. Kwani lazima utembee na mimi? Si utembee utangulie mbele huko. Sasa masichini, tatizo la masichini ndo hilo. Masichini ni bingwa kushika hasira kwa haraka kuliko kushika pesa. Ndo maana mnawahi kukasirika. Mimi nimeongea kwa faida yako, yaani ni uoge mwisho uingize kunguni Ikulu. Ukiongeza neno lolote lingine niite mbwa. Nimekaa pale kuzimu navuta shisha. Aba. Bado hujasema.
Ababuba. Na utasema. Ababa, ababa, ababa. Yaani hapo mpaka useme.